Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikisha kufika wakati huu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kupata mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, leo tunayo maudhui nyingine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayo maudhui nyingine ambayo ina kichwa cha habari kisemacho umri iwe sababu ya kupunguza au kuacha baadhi ya makosa. Umri iwe sababu ya kuacha au kupunguza baadhi ya makosa. Mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kila mmoja kamwekea umri wake maalum wa kuwa hai hapa duniani. Mwingine anaondoka akiwa na siku moja, mwingine na miaka 2, 5, 10, 20, mwingine mpaka anafikisha miaka 100. Huo wote ni umri, na kila mmoja ataondoka duniani kulingana na umri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkadiria kuwepo hai duniani. Wako baadhi ya watu wanaondoka duniani kabla ya kufikisha umri wa uzee, na wako wengine wanaondoka wakiwa tayari wameshafikisha umri wa uzee, tena wakati mwingine wanapitiliza kabisa kwenye uzee wenyewe mpaka wanafikia kwenye ukongwe. Mpenzi mtazamaji, umri huu una matukio yake. Kuna matukio ambayo binadamu huyafanya akiwa na umri mdogo, kwa maana kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 10 kuna mambo yake, matukio yake ambayo huyafanya binadamu kwenye umri huo. Pia kuna matukio na matendo ambayo binadamu huyafanya akifikia umri wa baligh. Maanake akifikia umri wa baligh, akisha baligh tu ndo ameingia kwenye utu uzima, matendo yake yatatofautiana na matendo aliyoyatenda au aliyokuwa anapenda sana kuyatenda akiwa chini ya umri wa baligh. Akisha baligh anakwenda mpaka akifikia umri wa kukomaa ile baligh yake, basi yale matendo na matukio alikuwa akipenda kuyafanya sana kwenye umri huo anayaacha, tayari anaenda kwenye utu uzima. Kuanzia miaka 30, 35, 40 ndio kishakuwa mtu mzima. Akishavuka huko 40 na kwenda 45, 50, huyu sasa anaenda kwenye uzee sasa. Maana yake kuna umri wa fujo nyingi, na umri wa fujo na matendo ya ajabu kwa binadamu ni pale anapoingia kwenye baligh. Na hapa tunajifunza kwamba kama wewe mzazi usije ukajifaharisha na kuona wewe ni mzazi bora, ukatukana familia za wengine kwa kuona hawajatulia, eti kwa sababu wewe watoto wako hawafanyi matukio kama hayo, wakati watoto wako bado hawajafikia umri wa kubaleghe. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba mtoto yoyote awe wa kike au wa kiume, akifikia umri wa kubaleghe, pale ndio huwa anajiona sasa niko duniani. Yaani mtoto akishatambua, kama ni binti, akifikia umri wa kujua mwanamume, mume ni nani, mwanaume ni nani. Kama ni kijana wa kiume akifikia umri wa kutambua kwamba mke ni nini, hapo ndo utajua sasa makucha yake yako wapi. Ukiona mtoto wa kike amevuka kwenye umri huo, amebaleghe tayari, akapitiliza kwenye kipindi hicho, ametulia. Kama ni kuozesha, ukafikia umri sasa, ukafikia sasa Mwenyezi Mungu akajalia ukamuozesha, hakuleta fujo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukajifaharisha na kujiona wewe mzazi bora kama mtoto bado hajafikia umri wa baligh. Kipindi hicho ni kipindi cha hatari sana.
Mtoto hujiona yeye ana uwezo hata kumzaa mzazi wake. Watu wote anaona kama analingana nao. Ni kipindi cha hatari sana hicho. Lakini kuna umri akifikia mtu, basi yale matendo yote ya ajabu ajabu aliyokuwa anapenda kuyafanya huwa anapunguza au anaacha kabisa. Na umri huo ni wastani wa mtu akifikisha umri wa miaka 35 mpaka 40. Akifikia umri huo, basi yale matendo ya ajabu ajabu aliyokuwa akiyatenda katika umri wa ujana, basi huwa anaacha au kuyapunguza kabisa. Msikilize Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla hatujamsikiliza Mtume, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anazungumza katika surati Yasini aya 68. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema, waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi afala yaqilun. Allah anasema, na wale ambao tumewapa umri mrefu, basi huwa tunawapunguzia baadhi ya vitu katika maumbile yao. Afala yaqilun, je, wanatia akilini haya? Yaani Mwenyezi Mungu anasema hivi, akikupa umri mrefu, basi kuna vitu fulani katika maumbo yako, maumbile yako unapunguziwa. Maana yake ni hivi, kama ulikuwa unaweza kwenye umri fulani kuanzia miaka 10, 15, 20, 30, ulikuwa unaweza kukimbia kilomita 1 kwa spidi kali, basi itafika wakati hutoweza kukimbia hivi. Zamani wazee walikuwa wanasema, mimi enzi zangu mimi nilikuwa naweza kupigana na watu 10 na washinda, lakini nafika wakati hawezi tena. Kiufupi, Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba ujana una mambo yake, una thamani yake na una mambo yake. Na ukishavuka kwenye ujana unaenda kwenye utu uzima, kuna mambo ambayo ulikuwa unayaweza kabla, ukishafikia kwenye umri huo hutoweza kuyafanya. Na ndio maana tunahusiana jamani, ibada ya kufanywa katika umri wa ujana ni bora zaidi kuliko ya kufanywa katika umri wa uzee. Maana yake kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza kwenye ujana, kijana alikuwa hakataziki, ndio damu inachemka, humwambii kitu. Hata mseme mseme mseme, hasikii la mtu yeyote, hasikii la mzazi, hasikii la jirani. Lakini atakwenda akifikia umri wa utu uzima mwenyewe bila kusema, mtakuta ameacha. Kwa sababu gani? Umri unaongea. Umri umefikia sasa pahala unamuwaidhi bila kuwaidhiwa na mtu. Lakini leo angalia katika mazingira yetu tunayoishi, kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa umri mrefu, mtu ana miaka 50, 60, 70, lakini matendo yake huwezi kutofautisha na kijana mdogo. Mtu mzima, baba mtu mzima anashikashika mabinti za watu, mama mtu mzima anapenda kuzini na vitoto vidogo. Sio kwamba hatumaanishi kwamba kuzini na mtu mzima mwenzako yafaa, la, lakini umri, hebu angalia umri uliokuwa nao tayari unatosha kukuzuia kuacha baadhi ya mambo, kwa sababu tayari yale matamanio, nguvu ya matamanio imeshapungua kwa kigezo cha umri. Kwani hatunao watu kama hawa katika jamii? Mtu mzima kabisa, lakini angalia lugha, anaongea matusi. Kuna usemi mmoja unasema kwamba utu uzima ni dawa. Kauli hii haikusemwa bahati mbaya, watu walifanyia uchunguzi kwamba mtu akishafikia umri fulani wa utu uzima, kuna mambo fulani yale mawenge yanapungua, anakuwa ni mtu wa busara kuyatizama mambo kwa kina, si mtu wa kuropoka ropoka. Yale mambo ya ujana ujana anakuwa akayaweka pembeni, ni mtu wa kukimbiliwa, kutakwa mawazo. Lakini mtu na umri mkubwa, mtu mzima, mzee, unatukana tukana matusi, unazini na vitoto vidogo. Sasa kama umri wa miaka 50 ushakuwa mzee, huwezi kuacha hayo, utaacha lini? Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi katika hadithi yake, man ata alaihi arbauna sanata, yeyote ambaye atakuwa amefikiwa na umri wa miaka 40, falam yaghribu khairuhu sharrahu, yeyote ambaye atakuwa amefikisha umri wa miaka 40, alafu yale mambo yake ya kheri, mambo yake mazuri Hayakuyazidi mambo yake ya shari, falyatajahaz ila nari, basi huyu ajiandae makazi yake kuwa ni motoni. Angalia Mtume ametaja miaka 40. Maanake umri huo, kuanzia umri huo kwenda mbele, wewe ushakuwa mtu mzima, uanze kujitathmini bila kuambiwa. Yaani umri wenyewe unasema kwamba wewe kwa sasa hili hapana. Ndio maana afika wakati mtu akifanya jambo anaangalia, hivi hili inawezekana kalifanya huyu kwa umri wake? Haiwezekani, jambo la aibu. We uone aibu kwa umri uliokuwa nao na kutembea na vitoto vidogo? Ni jambo la aibu. Yaani ifike wakati umri wenyewe useme, watu wakukimbilie kutaka busara zako. Kwa Mtume anasema ukifikisha umri wa miaka 40, alafu kaa chini ukafanya tathmini, ikaonekana mabaya yako ni mengi kuliko mambo yako ya kheri, basi wewe jitabirie kuwa makazi yako ukifa katika hali hiyo ni wapi? Motoni. Kwa sababu tayari umri wa miaka 40 wewe ni mtu mzima, unajitambua. Yaani kuna mambo unatakiwa ukatazike, umri wako ukukataze, usikatazwe kwa kuambiwa. Mambo ya kusemwa semwa kila jambo kuambiwa usifanye hivyo, usifanye hivyo, ushapita huko. Sasa anatakiwa umri wako ukwambie. Kama mawaidha haya yanayozungumzwa kila siku hayakutusaidia kubadilika, basi tubadilike kwa umri tuliokuwa nao. Tuone haya kwa umri tuliofikia kwamba sasa ni watu wazima, tuna watoto, tuna wajukuu, jamii inatutegemea. Na katika mambo ya ajabu sasa hivi kuna watu wanajitokeza katika vyombo vya habari. Hizi media hizi ni nzuri, lakini zina changamoto yake. Mtu mzima anatokea katika vyombo vya habari au anakaa na watu vijana, anaanza kusema, nyinyi mnaniona mimi, nyinyi vijana wa siku hizi hamna kitu. Enzi zangu mimi alikuwa haruki binti, vijana walikuwa hawaruki. Sasa maneno kama haya, ndugu zangu, katika madhambi makubwa na dhambi kubwa na mbaya ni kutangaza uovu uliokuwa nao. Yaani wewe umefanya uovu, Mwenyezi Mungu alikustiri, alafu unakuja kujitangaza mbele za watu kuelezea wewe ulikuwa mtu wa aina gani au mtu wa aina gani. Mpaka sasa hivi inaendelea. Yaani mimi sasa hivi tukiingia huko mimi nakushinda wewe pamoja na ujana wako. Haya si maneno ya kuyazungumza. Wewe ni mtu mzima. Ukiacha dini lakini si ustaarabu. Na unahamasisha nini kwa hawa watoto wako, wajukuu zako hao? Kwa si maneno mazuri. Katika makosa makubwa ambao unapata madhambi maradufu ni pale unapokuwa umefanya dhambi kisha ukatangaza dhambi hiyo au kwa utangaza uovu huo, kwa sababu Mungu alikuwa anaweza kukuumbua unapofanya ile kosa watu wakakuona, lakini Allah alikustiri, alafu wewe mwenyewe unatoka sasa unaenda kutangaza. Unataka nini sasa? Mwenyezi Mungu akufanye nini? Atakusameheje wakati mwenyewe alisha kustiri kwamba ipo siku labda atakusamehe kwa sababu halikudhihiri, watu hawakuona. Leo unajitangaza mwenyewe kabla Mwenyezi Mungu hajakuumbua. Wewe una haja na msamaha wa Mwenyezi Mungu kweli? Tubadilike ndugu zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.